Azam, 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 Azam. Woyo! Simu zimeita hazijaita?
Leo sijajua.
Eh. Ndugu mtangazaji, na wewe kuangalia mpira?
Waulize wako wapi wenyewe?
Eh, ya, washapotea.
Unauliza mimi? Ah.
Unaona kuna shabiki hapa?
Eh. Uko peke yako.
Si
Unalala hapa hapa nini?
we. Hivi unaondokaje hapa?
Eh.
Kwa mpira mzuri ulivyomiliki vile. Cheza mpira mkubwa. Na washukuru Mungu majini. Isingekuwa majini, hao walikuwa wanapigwa hata 10.
Eh.
Kwa sababu zimepigwa shoot on target nyingi. Kama unaingia unatoka. Majini ndio wanasaidia kudakadaka pale. Ile kwa tunampiga hata 10.
Unamzungumzia Feisal.
Ah, Tanzania finest. Lazima uanze Tanzania finest. Yule ndo Mtanzania ambaye anaujua mpira. Ana ball control, ana score, ana kila kitu.
Goli 13 leo.
Yule mchezaji mkubwa anafungwa kwenye mechi kubwa. Mechi yenye pressure, mechi yenye kila kitu ndio anafunga. Acha wale wachezaji, mchezaji mzee ana miaka 42. Anafunga na anapiga simu hadi mwandishi anasema tulikuwa anampigia, anapiga Azam, ampiga wapi? Simu hazijaita. Hivi Aziz Ki amecheza?
Alicheza.
Amecheza? Mbona mimi sijamuona? Hey, Pacome kazi na umri.
Wote walicheza.
Azam ina vijana, wachezaji wote wa Azam vijana vijana.
Kumbe Mudathir ile simu anapiga kwenu.
Si ndio anadanganyana? Anapiga Azam, anapiga Azam, mbona hakupiga sasa? Haya tumekutana apige, mbona hakupiga? Kazi na umri.
Dube umemwona leo?
Dube bana, Dube amejaribia heshima, amejivunjia heshima. Na hatuwezi kumpa heshima Dube, amejivunjia heshima sana. Karibu. Kaenda kuwa mchambaji kama mwanamke. Haya umetaka kuondoka, fuata taratibu, unaanza kuongea Azamu hivi na hivi, Azamu hivi, Azamu hivi, unaanza kutoa siri. Unaanza kuongea ujinga. Unaanza. Na hapo jamaa hajamalizana hela yaje, unaanza kuongea ongea maneno kwamba maneno ndio yatafuata nani taratibu za mkataba uondoke.
Haiwezekani.
Kwamba akishaongea ongea maneno basi watu tutasema basi kutokana ameongea au amefanya nini na nini aondoke. Dube kajiharibia mwenyewe, na Dube alikuwa anatuhujumu.
Eh?
Dube alikuwa anatuhujumu, alikuwa mchezaji hewa yule. Alikuwa mchezaji hewa kwa sababu sisi mashabiki tumefurahi sana kuondoka kwa Dube.
Leo hii.
Sio leo.
Eh.
Dube anatangaza barua ya kuondoka, sisi tunafurahi kwa sababu alikuwa mchezaji hewa. Sisi tunapambania timu, tunatumia gharama zetu, tunatumia magharama kibao. Wewe unafikiri hizi nywele imesuka kwa shilingi ngapi?
Hizo nywele. Inaitwaje staili gani?
Tunatumia gharama kubwa.
Inaitwa Feisal Toto ni nini? Au
Maisha yetu tunaendesha kwa yani kuishabikia Azam tunatumia gharama kubwa. Wewe unakula mahela tu bure. Unakula mahela uchezi. Yaani msimu mzima una game 30, wewe unacheza mechi mbili unatuhujumu. Kama una injury umri umeenda, ondoka.
kazi na umri.
Au aliongopea umri, tibu hapo haponi. Tibu hapo haponi. Au ni umri unaongopea umri, unasema una umri kadhaa, sisi tunakutibu kwamba tunatibu tuna mchezaji mwenye miaka 26, 27, kumbe wewe una miaka 38. Ile mchezaji umeiona leo ya utopolo wa ya Yanga umeona ule umri. Pacome amecheza leo?
Alikuwa wanasema mlimuumiza makusudi.
Amepangwa hajapangwa? Nani kaumizwa makusudi? Umri.
Kumbe sio makusudi.
Umri. Azam FC wachezaji wote wana under 20.
Eh.
Wote wale pale under 20. Wale wote under 20. Hakuna mchezaji mzee mle Azam FC.
Sawa.
Wote vijana. Ukiangalia pale Mzize ndio ana kidogo pale. Young Africans ndio mdogo mdogo ana miaka 35. Mzize. Na ndio alikuwa mchezaji hatari siku ya leo pale. Young Africans mchezaji ambaye nimemuona katika muda ambao nimeangalia hivi. Mzize alikuwa na madhara. Hata kufunga hata asingefunga Mzize leo. Alikuwa na madhara kuliko mchezaji yoyote kwa sababu yeye ndio umri kidogo.
Mdogo.
Si ana miaka 35, wengine wote under 36 wako juu, wana over 36, mwingine 38, mwingine 40.
Sawa.
Mwamnyeto anakosa 50 yule. Ole ni olo Azam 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 oyo Azam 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 FC, timu bora, bidhaa bora. I love you Azam FC.